Badilika unakuwa Rebeka, eh?
Mara nabadilika.
Unabadilika wewe unakuwa Rebeka. Unageuka na kuchapa mipanga biap.
Mbona nani maana geuka na kwa
Takuli usinicheze wala usiniche.
hapa? Unataka kuniua?
Rebeka.
Zima msaada.
Musaada?
Sema usaidiwe.
Musaada wa nani? Mi sina lazima ya msaada hata mtu moya. Mi peke niko msaada wa kutosha. Unasikia? Mungu akuniumba mimi na misaada ya nani? Talim niko nafanya hapa ni jua security yenu watoto yangu. Siwezi penda mtu amichezee. Hata mtu mata hataweza. Una chongani. Nikule mpango wewe. Mshenzi. Takulima mpanga we. Ulitilia loyenge hapa. Utama kiseme niko. Shenzi bure bure huyu mpesi. Unaacha watoto yako beko nani? Beko na hangaika hangaika hangaika.
Ni nani mwanacha watoto wake bako nahangaika papa?
Ona usinichezee. Rebeka usinichezee. Na kama hii magumu yote niko nahangaika ni juu yenu mwe. Mkinitilia miza tamilima humu nyumba. Mpesi. Nasema kuya tena. Utanijua kama mimi niko nani? Mimi ndo nyambo ya popo Kayogo. Ndamla, ndamuiye, ndamke, ndamsho. Kayogo. Nyambo ya popo.
Wewe unaanza kupikana nayo. We papa we. Hao ndio kwa kuchanganyikiwa kweli bandu.
Bamko. Eske huko unaona hii parcelle gisi benye iko. Kaka mwenyewe ingekuwa hii parcelle ingekuwa
Bamku. Ya mzambo.
Jambo.
Hey, karibu sana. Karibu karibu ndani.
Tutekala tu hapa baba, tutekala tu hapa.
ndio vile wangu waende mnyumba kafama nini.
Uko na mwapo yeye mzee kwa nasema ikala hapa nje, aikala hapa nje kwa njoje.
Hivi kwanza we Kanyembo, unajua saa gani yenyewe tulifika hapa tuwage na kuchunga we. Na munyumba uko nenda unaacha mlango wazi.
Nilijua sasa nyinyi mlifika, mwe mliniita mwe. Hao mwe bote wawili ba mkwa nilimiita hapa. Mwe na ba mkubwa mlipata invitation yangu. Hao sasa mlifika hapa mliniita kwa telefoni. Eh?
Uko nasikia walangaji anaanza kusema.
Inakuwa vile dezo. Omo ni mkizungu hapa kufika kwa mtu il faut l'appeler.
Eske we Kanyembo na kuongele maneno yako takushusha heshima mbele ya bale wewe nakwambia wewe.
Acha Nyembo, Nyembo, Nyembo,
Kwa na
Heshima wewe.
Nyembo, kama ulifanya kitu gani juu ya kaka yako sema.
adabu wewe.
Mie sikufanya kitu chochote hapa kunyumba juu ya kaka yangu. We mtu, uko na mpandikiza mkuu maneno ya mbamba hivi. Jua nini kwanza? Eh? Kwanza niko na dute. Eske wewe mwenye kwa hapa kweli ni baba yangu mkubwa ama ni photocopy ya baba yangu mkubwa?
We Kanyembo.
Mi baba yangu ashakufa, unasikia eh?
Wewe ni wakusema ile maneno mbele ba mkubwa.
Maki anisikie. Ya nisikie. Eh.
Bato eshobe mukulu, eshobe mukulu besambe. Eshobe mukulu.
We Kanyembo.
Niko na mudute tu baba yangu mkubwa na hivi.
Toka pale uko mjinga sana.
Unasikia? Inaonekana vile wa.
Nyembo sema.
Ya.
Wewe sema kama unakuwa wabazimu tukupeleke kwa maombi wakutengeneze maombi sema.
Sina mazimu.
Tukutule kwa maombi bakutunze. Baba sio watengele tutuobe tukutunze. Kama uligusa kaka yako tukutunze Nyembo, tulikuachia bibi na watoto. Akili inakuwa je? Sema.
Kwa mkubwa mimi sikumugusa kaka yangu, narudilia tena sikumugusa kaka yangu. Kama mweye mnashindwa kia kufika hapa nyumba kutusaidia, nabo baba yenu mkubwa mubakie nabo kule, sina nabo lazima. Mnanisikia bien? Sina nabo lazima, nitajikochea mimi peke na sabakia na watoto wa kakangu mpaka mwisho.
Wote bakoche. Juu wetu tunakuwa na akili yako ina sawa. Akili yako ina sawa. Wewe uligusa kaka yako. Juu haungegusa kaka ungefanya vile. Ubatenga tutuobe. Mwanze kutenga tutobo kwa sababu kusa maana ankio. Nyembo.
Papa mkubwa sikumugusa, nasema sikumugusa, na nasema mtoke pa nyumba yangu.
Bamkubwa.
Nasema mtoke pa nyumba yangu.
Gisi benye unasema kumugusa. Keki itakutokea wala keki itakutendekea pa hii nyumba we.
Kitanitokea.
Utalainia we.
Kitanitokea maana yake wewe ndio mkunifanyia matrika yote ni wewe na baba mkubwa.
Sasa tukulombola sasa tuisa.
Nani?
Kintu sasa tuisambe.
Haujui kitu nenyewe haya.
Tuyunzi hivyo sasa tuisambe. Sasa utenene bado tubali.
Baba mkubwa manake mulisa fanya klike na wewe mtu ni amutanifanya kitu na tatu mandatantu akiluba. Amutanifanya kitu hata hiki hata kimoya. Ekaputulo gani kale. Mnataka nisaba mui parcele eh? Baba mkubwa bakuye, bachangazi bakuye. Basi mwende mubebe na bengine kule ba député ba wafanye makafanya hapa kwangu. Mpesi mnataka kunizoba sana. Tachunga watoto kakangu mimi peke. Nataka pardon. Mama we. Mama yangu mama.
Hiyo watu ni kusema sema kwa baba mkubwa, madesordre yake ile alikuwa ni sina hata problemu.
Papa.
Sara, ni wewe ndio ulikuwa hapa.
Nini?
Ni wewe eh? Ne, nilikuwa nafanya entraînement ya sauti.
Unakuwa star wa muziki.
Ndio ile ni juu ya exercice de voix. Niko najifundisha kila kitu.
Kila kitu hapa ndio pa studio. Mbona papa par rapport we ile mazimu ikuwe kwako. Sasa ndio tunataka kuilukula. Même si niko papa sema réalité batu bajue kile batafanya.
Realite.
Eh.
Realite gani?
Hiyo yako mazimu par rapport kuigonjwa, sisi ndio tutaigonjwa sasa.
Manake mwe njo babazimu, mi niko mzima tena mzima wa afya.
Eh. Sino we utaenda mporo.
Taenda mupore. Tena we ukimufikiria mtu kibaya, kile kibaya kitakurudilia ni we peke. Malipo yote ni hapa pa chini ya jua. Ukipigana nkoni na wewe atakupiga nkoni hapa hapa kudunia. Shanzu ya chana mimi tena we Sara we. Ungejua vile gisi nilishaanza kukufikiria we. Na wewe njoo kunitembezea maneno. Sio kufanya kitu kibaya shenzi bure bure we.
Ona kitu pantalon nachafuka.
Utanifulia.
Kamishele.
Dada.
Wewe na Daniel kama mlimpangiaka njama.
Njama.
Ehe. Ehe, nina sasa mnipangiaka njama ya mimi dada yangu anifukuze kunyumba. Kumbe Kanyembo mwenye mzima wa afya. Wala anataka mazimu yoyote.
Kwanza unanikumbusha.
Na ukumbusha nini?
Ndio, unaona hapa kwa anatoka hapa nafunga sasa kazi. Mimi sifunga kazi sasa. Hii sasa mimi nafunga kazi John. Maana hapa ndio maana banasemaga hivi. Bantu ambao wa moto wanasema hivi, mbele ya kubeba akili yako moto. Mfano mwangalia.
Ehe.
Leo mimi nambeba mzee Nyembo kumoto bila kuangalia sema kama mimi nambeba ni yeye.
Ehe.
Tena kutoka tunaenda paka sitira. Kufika kuona tu mtu kumoto. Kuna bike
Unaanza tena. Kamishele pardon, unaanza tena. Uko unatafuta maneno.
Chunga sana nikuoneshe vyo uhakikishe kama ili mimi nilikuwa naye.
Eh.
Kuangalia hivi kumbe ni yule mzee.
Ha?
Ndio. Iko na peka naona tukusimamisha moto kuangalia mzee.
Asema yuko naona nini?
Eko naona tu make kupa kwa mabitu iko naongeongea tu make sibielewe hata. Ingekuwa hii moto inasemaka. Ingehakikisha ukweli.
Hii maneno ko nasema, ye mwenye akikusikia. Lakini na mimi ile siku ile nilimwona siko kani nakuwa napeleka peleka tu vya mwakili sawa.
Jo ile ile.
Lakini vika Michele kakangu, niko nakala kwa pasteur mie.
Sio
Awe maneno muinteresse papa pasteur nimwambie. Eh?
Kwanza sasa mzuri. Usiende ubanganga, eru mpeleke kwa pastere.
Eh.
Ule mzee ashagonjwa ni bazimu. Juu vitu vyenye uko naona, si hatuoni, yeye uko naona tu.
Najitari.
Oh, anaona mtu, anaona mtu, anaona. Si hatuvioni. Umusaidie dada yangu.
Kaka.
Umusaidie vile.
Makina kama msalimia dada yangu vipi?
Eko je, nilimkita teko pale. Dade bonaka mwili unapasa kupunguka eh?
Kaka Michele. Mama kapata masikio kimya.
Acha kwa masusi dada yangu.
Ni mama basi ni masusi.
Depuis nilianza bayama, depuis kwenye nilitoka huko na mimi, nikiingia mudushe huko na mimi, nikienda mshambre huko na tafuta nini kwangu? So niambie. Depuis kwa barabara kule huko na mimi kwa sababu nilikufanya nini we? Ewa, kila kitu chote inabidi kujirekebisha. Na mimi niko mtu nilizaliwa na mamangu, nasikia? Sasa vinakuwa viaje? Kule kwa tulikuwa nisindikiza tu kwa sababu vile guardian wangu. Nikipita huku huku wako, nikipita huku huku wako, nikisema hivi naona nisemesha nini? Njoje. Na kunyumba unanifuatilia. Sasa unataka nini?
Na hii sikuwa mimi peke, tulikuwa wengi, tulikuwa wengi.
Mulikuwa bengi?
Mlikuwa bengi?
Tulikuwa bengi.
Mlikuwa bengi jana tuko na kuona hapa kwa ni wewe mwenyewe ndio uko unajisemesha. Ulikuwa bengi na bana?
Tulikuwa bengi kumachi kukabumu. Unasikia? Tulikuwa mkinyumba, tulikuwa bengi. Hivi.
Mate kabumu ndio nikana kusindikiza paka huku nyumba.
Sasa mimi nisiseme kama mimi nakandamizwa nisiseme.
Hata takandamiza ina kabumu ndio takandamiza kule mlikuwa ufika.
Ala. Yo.
Nini? Papa, ndio maisha gani lakini?
Nisamehe. Unisamehe. Unisamehe baba, unisamehe. Unisamehe jamaa. Kila mtu anakoseaka na kila mtu anasamewaka. Kila hakuna dhambi yenye mtu apati kusamehewa banduku. Tayari. Sasa mama anafanya nini hapa?
Kwa lazima msaada wewe.
Eh?
Kwa lazima msaada, unapaswa kusaidiwa.
Kwa maana mimi. Mwe bana mke bazia mnakia kujitenga hapa kwa barabara, mnakia kujiteleka tu hapa juu bana wamione. Maana mke anapikiliwa kwa bana mpikia ka odi. Unakia kuoa, bana kujiteleka hapa. Unakosa kitumbula. Oh.
Kawaida.
Wewe sio sana ni kawaida ushazoea hivi.
Rebecca.
Abe?
Rebecca mapi.
Wasema papa.
Come here. Rebecca.
Abe.
Come. Nisaidie kunipeleka mnyumba. Nasikia boka.
Bako wane?
Mnyumba giza. Unisaidie kuni.
Uma nyumba wewe ni kama kwa mwangaza.
Sorry. Mungu mwangaza umekuwa hivi nyumba inakuwa kapata. Nisaidie kunipeleka mnyumba mtoto yangu.
Mimi sijisikii wako nyama nyumba hii sana. Wewe kama ujisikii tuikale tu hapa nje.
Nisaidie kunipeleka mnyumba.
Ushuko na katala msaada, kwa namba tena kusaidia kupeleka mnyumba.
Naitika msaada Lipita mbele.
Tuingie sasa, tuingie sasa.
Wewe ndio kombata unajiona kombatante wa nguvu, pita mbele. Ingia pole pole, nyumba ni mnene.
Nyumba.
Rebecca, Rebecca, nyumba ni mnene, ingia pole pole.
Anabati kabisa. Tunachoka na hii maisha hapa. Inachosha. Odi. Odi.
Karibu.
Merci. Mungu jambo. Mimi kuko kitu kinaleta pa mulango wako. Mchu. Nikuulize kwanza mwa familia yenu. Munapendanaka ama mpendanaki? Eh? Hivi mwa mkubwa kwa kumtilia papa Nyembo mwele faso papa Nyembo anakuwa naishi. Leo papa mtu ulijijia paka pa nyumba na ukaona hali yenye papa Nyembo eko amo. Me munamuacha tu. Mwe munaona raha. Wewe unajua kisi papa Nyembo hali yenye eko. Baba mkubwa wanajua kisi hali papa Nyembo kisi eko. Me munatotesi batoto badogo ule muziko. Si tutaweza. Ha? Mweka munaona mwe na papa Nyembo kama mtambeba mndugenu mwende mumubebe. Mimi na Rebeka ule muziko hatutaweza, tuko batoto.
Nakomala mama sasa. Hivi kwanza nikuulize Sara. Kati ya weye na mimi mwana pasha kuwa na uchungu wa kaka yake ni nani?
Nisie juu si ndio tuko na mulea.
Kama uko na uchungu wa kaka yangu mie, jua nini unakuwa kufuata hapa pa nyumba? Ha?
Mutukombole mzigo.
Na unakuwa unitombokee mi Sara, wewe Sara unitombokee mie. Kifupi ni kukwambia hivi. Ule kakaangu ikikuwa kama sasa ni mzigo kwenu, mumwache pa ile nyumba. Na kama unaona muta muacha pa ile nyumba, muikale naye, lakini kwetu tuko nenda matokeo tuonekana.
Siku ikala kule atukatali. Mimi tunapenda ile mzigo wenu ule mbuya mtubebe hao.
Wala ni kusema kama mwegi sibe muko pale, mnatuzidi si akili, wala ule babangu mkubwa mwenyewe kule mnamzidi akili. Atujui benye kanye mboko na nani eko napitisha kule.
Si kama mwa mnakijua, asi tongalia ule mzigo mtukombole nao. Juu na sie tubakie huru.
Pole sana, mwende mkaikale kunyumba.
Taenda.
Sara, unakomala mama sasa.
Nini? Uko na
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Papa shini Sara ule.
Papa. Nini?
Niko najifundisha azana, kutoa azana msikiti.
Azana.
Nilikuwa nianze kutoa azana, nilisilimu kwa Shehe Asman na Shehe Juma.
Asa wewe yako azana imutama hauna wala nini hauna. Yako ni ya mnyumba.
Uli.
Niko nafanya mazoezi. Wewe ndio ulikuwa ushaingia hapa.
Mimi si ndio kuingia hapa hapa.
Mbona unaingia mara mbili?
Ah.
Hapana kutoka. Hapana kutoka. Hapana kutoka. Sogea kule nyuma.
Wewe unaona mwingine Sara aliingia Mungu na basara wawili.
Sogea kule nyuma. Ah!
Sasa unakuwa unaogopa mtoto papa, njoo biae.
Ndio mimi natoka kusema kwa papa Muchu, binatuchosha sisi tunachoka dada. Hata naishi maisha mwi nyumba hivi hivi, tunachoka.
Wende basi.
Sio dada mimi.
Ah! Rebeka.
Papa.
Uko na mwana usara. Ah, oh,
Papa, shini Sara ule anaingia pale. Wako unamwona nani?
Sasa unakuwa unaingia nyumba mara mbili mara mbili. Eh? Unajifungulia mlango kama ni senki kwa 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 kwa. Sina sikuoni.
Mimi sikufungula mlango, mimi ndio kufika.
Mila?
Kule kuingia kwa ndio mimi naingia.
Nakusikia boka we.
Papa we, papa. Usijifanye ngambe mtu analombaka msaada kwa bengine.
Nani mlombe msaada mwenye? Ni mlombe msaada nani mwenye ananipita mimi? Tunajifunza azana, mimi ni Muislamu mpya. Muislamu mwenye anasilimu. We.
Papa, ni nini? Depo kwa barabara unakuwa uko unajisemesha wewe mwenyewe. Tunaikala mumo nyumba bwili na kuikalisha. Unakuya tena. Ni nini ke zaidi ke kukusumbua? Eh?
Alisema ni tansi.
Dunia kama AUYAKANIWA kabisa.
Ndio maana kanena tansio.
Pamene waleta Yesu maitu. Bananikania kweli. Ndio iko na nistula mbaya. Iko na nistula.
Estoma imebadilika mimi na kwa mtu mwingine.
Au unajua kama ulibadilika?
Anapo ndio mnyeleza sasa mimi na kwa mtu mwingine niliingia hapo nikaingia tena.
Nakudute.
Papa Nyembo. Papa.
Eh?
Hivi binaweza sasa kupitilisha malimite hivi venye uko nafanya. Batu hatuwezi kuishi hivi munyumba. Sikia mtu mzima ona kwa gisi unatia nyumba inakuwa tu fujo. Ndio sisi tutaishi hivi.
Kama mimi moto naharibisha mnyumba yangu kwa problem.
Mungekuwa bageni bangaenda na sifa gani?
Ah. Mtu kama yuko mgonjwa mara kifo mtangazie. Mimi nasikia estoma inanisumbua tension. Mawazo ya kwanza mama yenu. Eh? Na huyu Sara, we Sara we. We Sara we. We manake we Rebeka au kuona sasa huyu Sara anaingia mara mbili.
Sara shanaingia pale ni mara moja papa. Twende kwa hospitali. Kama ni kumaombi, sema ingaliki mapema.
Sasa wewe ule mlango ulikuwa unajifunga mbwe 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 au kwa naona?
Si ni pepo banduku, ni pepo. Hali ya hewa ni mbaya.
Pepo. Ule mlango wa chuma ule ufungulike na pepo.
Ayo naka.
Njoo ujifunga wewe peke. Pepo.
Lakini papa ngejua kisi tuko nanungunika kwa hivi vitendo unafanya mwa hii nyumba juu yako. Wangu ilisema.
Wako alikuwa.
Kwa ndugu yako.
Fani.
Hivi nyo uko napitisha mni vya mzuri.
Maana ulienda kupeleka raporo.
Nilienda kwa papa Muchu.
Ena. Sio ungeniambia mimi peke makosa ya mwenzako namwambia yeye peke ndio nipelekea raporo kwa adui. Ule ni adui ule tena ndugu yangu, bandugu yangu njoo mweye. Ha? Ule ni adui mubaya, yuko na nikazi, yuko na nitafutia vitu vibaya. Sawa, mama nieleshe tu ile maisha. Kama mimi baba yenu niko na michezesha munyumba na mileta ma surprise, mimi mko nileta luyenge. Batoto bengine beko natafuta hii baba kucheza na watoto yake.
Hatuna piscine, mais piscine yetu ni mumu salon. Tunajitupa. Tunafanya nini makanape?
Hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, AUYAKANIWA. Ana maneno sio yako, usipende kujingiza, mwisho wake mwenzangu utajiwashia moto. Na usiseme ya kwangu ya kwako na kushinda maisha mwenzangu, usije ukajuta. Mbona unavuma sana,